Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, tunaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Dakika 90 zimemalizika. Simba Sport ameongoza kwa goli 2-0 mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Simba Sport dhidi ya St George. Nakutana na mchezaji wa zamani wa Simba Sport, anafahamika kama kocha kijana. Ameweka historia kubwa akiwa na Simba Sport, lakini kwa sasa pia anaweka historia nyingine. Historia kubwa ameweka katika soka la wanawake akiwa na Simba Queens, lakini kwa sasa yuko na Simba Under 20. Tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na tamasha zima la Simba Day. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kocha kijana, usiye na mbwembwe, asiyekuwa na stress.
Naam, na asiyekuwa na stress. Naam.
Na kuna una stress, mwili umejazia sasa hivi.
Umeona eh? Karibu mazoezi na ujazie jazie.
Hapo kwanza nicheke. Tumeshuhudia tamasha la Simba Day. Wakati unacheza soka ukiwa na Simba, ulikuwepo kwenye tamasha lolote la Simba Day?
Naam, kwanza sisi ndio waanzilishi wa Simba Day. Kwa maana hiyo, kwa kipindi ambacho inaanzishwa, watu walivyoplani swala hilo, wachezaji ambao ni wa kwanza alikuwepo na mimi Musa Hassan Mgosi alikuwepo katika, lakini katika kipindi nacheza nimecheza Simba Day karibia 5 kama sikosei.
Simba Day yako ya kwanza mlicheza na nani na kama kitu gani unakikumbuka?
Simba Day ya kwanza nafikiri tulicheza na timu kutoka Uganda kama sio URA, nafikiri hivyo tulianza na URA kutoka Uganda na matokeo yalikuwa ni 1-1.
Haukuingia kambani maana ulikuwaga mfumania nyavu ninavyosikia, maana mimi ni mgeni kwenye soka.
Ndio maana nikasema 1-1, ukiulizia 1-1 unaona Simba kafunga moja basi ujue ni Mgosi. Ukisikia manne basi ujue Mgosi kafunga matatu mawili. Kwa hiyo 1-1 Mgosi alikuwa ndo mtu wa kwanza pia kufunga katika goli la Simba Day katika kipindi hicho cha nyuma.
Nani alikupa pasi ya mwisho akafunga goli au ilikuwa goli la penalti?
Hapana, nakumbuka mpira kama Sora Manchombo alikuwepo ni Mohamed Banka ambaye alicheza pasi nzuri ambayo kwa midfield akaniwekea pasi ambayo ilikuwa ni sahihi na mimi nimeomba sehemu sahihi basi za kufunga kama dakika ya 15 kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili URA walirudisha lile goli na mpira kuwa ni 1-1.
Tumetazama mchezo wa leo, Simba mpya katika msimu mpya. Kitu gani umekiona kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza mimi nimefarijika kwa maana wachezaji wamefanya kile ambacho kinahitajika, kwa sababu ni ufunguzi wa msimu mpya, kwa maana washabiki wa Simba wamemaliza msimu uliopita, walimaliza wakiwa vibaya kwa sehemu, kwa maana kwa washabiki walikuwepo kidogo vichwa vyao walikuwa na stress fulani hivi. Kwa maana hiyo sasa hichi ya msimu huu naamini kabisa viongozi ambao walikuwepo katika kamati ya usajili wamefanya kitu sahihi kwa kusajili wachezaji ambao wanaenda kurekebisha kile ambacho wamekifanya katika msimu uliopita. Kwa katika mechi ya leo na kuweza kushinda na performance ya wachezaji, naamini wana Simba wote wameondoka hapa uwanjani wakiwa na furaha, lakini vile vile kupata taswira sasa mpya kuelekea katika ligi ambayo inakuja ya msimu huu.
Kuna wachezaji ambao wanazungumzwa sana, hasa wachezaji waliosajiliwa kwenye kikosi, tuseme wachezaji wapya. Kuna Okwa lakini pia kuna yule mzungu yule Msebia. Tuanze na Okwa. Okwa ameingia dakika chache akaweza kuscore. Wewe ni kocha, mchezaji yule unamdescribe, yani unamtafasiri vipi?
Usajili wote mimi nasema wachezaji wako vizuri kwa maana kila position. Lakini pia huko ambaye ameingia na akaweza kufunga goli ni katika position, kujiposition kwa maeneo gani, lakini mlimpongeze Chama ambaye kafanya pilika pilika nyingi mpaka kufikia kwa mchezaji aliyefunga goli. Kwa hiyo cha msingi mimi nasema kwamba wachezaji wote wapo ambao ni wapya na wamefanya kazi, wameonesha walichokuwa nacho. Kinachokuja sasa ni ushirikiano katika timu, kwa sababu mchezaji sio mtu mmoja, ni timu nzima. Kwa maana wachezaji waliosajiliwa wanaanza kushindana mazoezini ili kuja kwenye mechi inakuwa ni rahisi. Kwa maana hiyo sasa usajili ni mzuri, wachezaji wote ni wazuri. Tunaamini katika msimu unaokuja na uwezo wao na uwezo wa mwalimu watafanya kitu fulani, lakini kwa wachezaji ambao wote wamesajiliwa, sina nani kwamba ni mzuri zaidi, si nani mbaya, hapana. Naamini wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kusaidia Simba, kwa maana umoja wao na ushirikiano na vipaji vyao vilivyokuwa navyo, naamini Simba tunaiona katika msimu unaokuja ikiwa ni kivingine zaidi.
Kwamba mtaweza kurudisha makombe ambayo mliyapoteza kwa msimu huu na kufika hatua ya kubwa zaidi ya robo finali ambayo huwa mnafika mara nyingi kwenye CAF Champions League.
Ndio lengo la wana Simba, kwa maana kila msimu wanakuwa na mipangilio na mikakati ambayo inapangwa na malengo ambayo bwana, msimu huu tunatakiwa tufike sehemu fulani katika mashindano fulani, msimu huu katika mashindano fulani tunatakiwa tufanye kitu fulani. Kwa naamini wachezaji waliokuwepo na waliosajiliwa ni kutokana na matakwa ya timu na yale malengo ambayo yanajiweka katika mashindano yote. Naamini kuna kitu ambacho kinatokea katika msimu unaokuja, kwa maana wachezaji waendelee kujitambua. Kama leo ukiangalia uwanja wa Taifa umejaa kwa sababu gani? Ni mapenzi ya wana Simba. Wanachohitaji Ni kuona pointi tatu kwa kila mechi. Kwa maana hiyo basi, ili washabiki wa Simba waweze kujaza uwanja hata kama mechi na KMC, wao watakuwa wafanye kazi ya maana kutoka matokeo. Tunaamini watu wa Simba ni watu ambao wanaelewa mpira, wanaupenda mpira na wanapenda timu yao. Wanachohitaji ni matokeo. Kwa mimi naamini kabisa katika mwendelezo huu Simba akifanya vizuri katika mechi ambazo zinakuja za ligi kama hivi, na mechi ya Ngao ya Jamii ambayo wanacheza na watani wao. Kwa naamini pia ni mechi ambayo pia wana Simba wengi wanahitaji kuona sasa, yani hiyo dabi ya Simba na Yanga, yani nani ataperform vizuri, wachezaji gani watakuwa vizuri. Kwa mwendelezo huu na mwendelezo wa Ngao ya Jamii itafanya shabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na wanachama kuendelea kuja uwanjani kufurahia timu yao.
Umeona mchezo wa kwanza wa Yanga akicheza na Vipers ya Uganda akapoteza kwa goli 2-0. Mchezo huu hapa pia wa Simba na St George, Simba ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Wanaenda kwenye Community Shield. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na nani anaweza kuwa mshindi? Kwa sababu kwenye ule mchezo lazima tupate mshindi.
Kwa mpira wa Simba na Yanga naamini huwezi kwenda na matokeo kichwani, lakini pia huwezi kusema timu yangu imefanya vizuri. Leo Simba ameshinda, juzi sijui Yanga walifungwa. Kwa maana hiyo ni performance kutokana na mechi husika na timu husika ambayo wanacheza. Lakini katika mechi ya Simba na Yanga inategemea wachezaji gani wamefuata maelekezo ya mwalimu, wachezaji gani wamekuja kujitoa katika siku yenyewe ya dakika 90 katika mchezo huo. Lakini asilimia kubwa mimi nawapa Simba kutokana na performance ambayo Yanga wameonyesha katika mechi ya siku ya wananchi, lakini vile vile Simba ambao performance wameonyesha katika Simba Day. Kwa mimi naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ina ushindani kwanza wa washabiki, ina ushindani wa wachezaji ndani, ina ushindani pia kwa maana ya ukubwa wa hizi timu, nani kasajili vizuri na atakuwa vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na mchezo utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri ndio tunapata sasa picha halisi ya wachezaji waliosajiliwa Simba na Yanga wakikutana katika dabi, wana uzoefu nao, wanazijua.
Katika mechi ambazo umemtazama Stephane Aziz Ki, unaweza ukamzungumziaje?
Mimi sijawahi kumuona, nimemuonea Yanga tu.
Alicheza lakini kwenye mechi dhidi ya Vipers.
Hii mechi ya juzi ya siku ya wananchi kidogo nilikuwa nimebanwa kidogo na kazi na majukumu ya familia, lakini vile vile kama unavyojua ni kipindi cha usajili, nipo nasuka vijana, kwa hiyo sikuweza kuangalia mechi ya wananchi. Nisikia kwamba amefungwa na wachezaji wao wote ambao wamewasajili, nasikia walicheza. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini nitakuja kuangalia katika Simba na Yanga.
Kwa hiyo katika waliosajiliwa wachezaji wapya wa kigeni wa Yanga hakuna mchezaji hata mmoja ambaye umewahi kumfuatilia?
Sijamfuatilia toka walipokuwepo mpaka sasa hivi wapo Yanga. Kwa hiyo naamini katika mechi ya Ngao ya Jamii hiyo tarehe 13 sasa nitaona wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga.
Asante.
Asante sana.